Shalom, shalom, karibu tena kwenye kipindi hiki pendwa, kipindi cha Manukato ya Sifa, unapopata wasaa mzuri wa kupata simulizi mbalimbali kutoka kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu. Mungu wa mbinguni akubariki. Leo tunaenda kumwangazia Nabii Yeremia. Nabii Yeremia ni mojawapo kati ya manabii wakubwa wa Israeli ambao Biblia inatunza kitabu cha ujumbe wao pamoja na habari za maisha yao. Alitoa unabii wake hasa chini ya wafalme Yehoyakimu na Sedekia wa Yuda, akitabiri maangamizi ya Yerusalemu na uhamisho wa umati wa watu wake. Kwa ajili hiyo aliteseka sana hivi kwamba kanisa limemuona kama mfano wa Yesu, kama mtu wa mateso. Nabii Yeremia. Nabii Yeremia pia alitabiri agano jipya la milele ambalo likaja kufanyika katika Yesu Kristo, ambapo Mungu Baba Mwenyezi ataandika mioyoni mwa wana wa Israeli sheria yake, aweze kuwa Mungu wao na wao wawe taifa lake. Huyo ni Nabii Yeremia. Nabii Yeremia mtu mpole sana, aliitwa na Mungu akiwa bado kijana, akapewa kazi ngumu ya kutabiri maangamizi ya Yerusalemu viongozi wasipoacha siasa yao ili kumtegemea Mungu tu. Nabii Yeremia alitabiri. Mtu mpole sana aliitwa na Mungu akiwa bado kijana. Habari zake Nabii Yeremia zinapatikana katika kitabu chake, ingawa humo hazikupangwa kitarehe. Toka mwanzo Yeremia alitaka kukataa wito wa unabii na hata baadaye akafikia hatua ya kukata tamaa alipodhulumiwa. Lakini Mungu alimuita kwa mpango wa milele, Yeremia asiweze kukataa. Huyo ni Nabii Yeremia. Nabii Yeremia katika muda wa utume wake mwaka 626 mpaka mwaka 585. Kipindi kizuri ni kile tu ambacho Mfalme Yosia alifanya urekebisho mwaka wa 622 mpaka 609. Kipindi hicho mji mkuu wa Ashuru uliangamizwa kama alivyotabiri kwa furaha Nabii Nahumu. Lakini kisha kufa kwa Yosia mambo yakaharibika haraka sana, ikambidi Yeremia awakaripie wafalme na wananchi wasifanye dini kisingizio cha kuendeleza maovu na badala yake watubu. Aliwakaripia vile vile manabii wa uongo waliotumainisha watu bure. Manabii wa uongo ambao walikuwa wanawapa watu matumaini kutokana na uovu waliokuwa wanaufanya. Nabii Yeremia aliwakaripia akitaka watabiri katika neno sahihi la Mungu na wamsikilize Mungu anapokuwa analitoa neno lake kwenye kitabu cha nabii Yeremia, kitabu cha Yeremia sura 20 mstari wa kwanza hadi wa sita. Ndipo alipoanza kupigwa, kufungwa na kuhukumiwa, akawa mfano wa Yesu, yeye ambaye peke yake katika Agano la Kale aliishi bila ya ndoa kwa agizo la Mungu, lakini hakuuawa. Nabii Yeremia, kitabu cha Yeremia 26:1 hadi 19. Kwa hofu akajificha, ila hakuacha kutabiri maangamizi kwa maandishi kwa njia ya kalani wake Baruku. Basi mfalme Nebukadreza wa pili wa Babeli akazidi kuwa na nguvu. Mwaka wa 602 kabla ya Kristo akamtishia mfalme Yehoyakimu wa Yuda mwaka wa 598 akaizingira Yerusalemu na kuhamisha Babeli mfalme Yekonia na viongozi wengine. Hapo Yeremia akawaandikia wasikate tamaa ili wasitarajie kurudi upesi, kwa kuwa watabaki uhamishoni miaka 70. Nabii Yeremia alitabiri kwamba baada ya watu wa Yuda kuhamishwa kupelekwa utumwani Babylon, aliwatabiria kwamba watakaa huko na kuandikia kwamba watakaa miaka 70. Lakini katika mpango wa Mungu hao ndio wa kutegemewa, sio walioachwa Yerusalemu. Wale waliopelekwa Babeli ndio walikuwa kutegemewa, wala sio walioachwa Yerusalemu, kwa sababu walioachwa walikuwa ni wazee sana, bali waliochukuliwa ni vijana, wakiwemo akina Danieli, wakiwemo akina Nehemia, wakiwemo akina Ezra. Na Yeremia naye ni mojawapo ambao walichukuliwa, aliachwa kambini kwa sababu alikuwa ni mzee sana, pia alikuwa ni mpole sana. Nebukadreza alipousuru mji huo mara ya pili, mfalme na viongozi wengine walikata shauri ya Yeremia la kusalimu amri, wakamfunga pabaya sana mpaka siku ya Yerusalemu kutekwa. Kwa kawaida Yeremia alitabiri kinyume cha matazamio madanganyifu ya watu, lakini walipokata tamaa akawatuliza na kutabiri heri.
Kilele cha mafundisho yake ni kwamba Mungu atafunga na Israeli yote agano jipya ambalo litaandikwa mioyoni mwao. Kitabu cha Yeremia sura 31 mstari wa 31 hadi 34. Baada ya Yerusalemu kuteketezwa mwaka wa 587, Yeremia alichagua kubaki nchini pamoja na mafukara badala ya kuhamia Babeli. Ila ukatokea uasi, akalazimishwa na Waisraeli wenzake kuwafuata Misri. Huko akawaonya wasifuate upagani, lakini wakakataa tena kumsikiliza. Huyu ni nabii Yeremia ambaye ni nabii wa Mungu aliyekuwa ni mpole sana, ambaye alitabiri, ambaye alikuwa chini ya utawala wa hao wafalme ambao walitawala kipindi hicho, kipindi cha mfalme Yehoyakimu na Sedekia wa Yuda, akitabiri maangamizi ya Yerusalemu na uhamisho wa umati wa watu wake. Kwa ajili hiyo aliteseka sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili upate mwendelezo wa simulizi nyingine nzuri.